Yesu. Kichwa chetu cha leo ni kuvumilia hadi mwisho ama mpaka mwisho. Mtangulizi wangu amenena machache kidogo, maana muda ulikuwa hauko sawa. Akasema alishangaa jinsi wanafunzi walizidi kupungua mmoja baada ya mwingine, akifika amepungua hivi. Jua hata wana wa Israeli hawakufika wote Kanaani. Walifika wangapi? Walitoka halaiki kule, walikuwa laki, lakini walifika. Chunguza, usiwe wewe ni mmojawapo wa kufia jangwani. Tulipofika, hili ni jangwa, mbele ni Yorodani. Maamuzi ni yako wewe, utavuka ama hutavuka. Ulazimishwi kuvuka Yorodani, unaweza kukaa ama ukavuka. Maamuzi ni yako, unaweza kumwacha Yesu ama ukaandamana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha leo ni kuvumilia. Twende katika Mathayo 24:3 hadi 14 kwa haraka.
Mathayo mlango 24 mstari wa 3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mstari wa 5. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mstari wa 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chini ya jua hata naloendelea kukamilisha maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa waliketi wakiulizana wanafunzi, je, huo mwisho ni lini? Hata leo hii ukiuliza watu watakwambia hata babu yangu, hata nyanyangu, mbona mwisho haujafika? Lakini Yesu akawajibu, vita vitatokea. Mnaona vita, msione ni kawaida. Kuona baba na mtoto anapigana si kawaida, bali ni lile andiko linatimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yamekuwa mengi tangu kuzaliwa. Umezaliwa na miaka mingapi? Je, leo hii mafua ndio imekuwa sababu kwa dunia nzima kutetemeka? Bwana Yesu asifiwe sana. Linatimia lile andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wakati wa kuangalia nyuma, ama sio wakati wa kurudi Misri. Huu ni wakati usimame uende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakafika wakamwambia Musa, kwani hakukuwa na makaburi? Kwani Mungu alikuwa mjinga wakati anapokoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Uligharamika nini hata ukaokoka? Hebu jiulize gharama yako nini? Yesu basi anakupatia vizuri sana. Atakayevumilia mpaka wapi?
Mwisho.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeona ufalme wa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vita vitatokea sawa, lakini sio mmoja wa kusababisha vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutatokea shida ni sawa, lakini sio mmoja wa kuleta nini shida. Tetea wokovu wako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda imani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mnaambiwa, wakati huo wa mwisho ukifika, kutakuwa tetemeko.
Amina.
Nani hajasikia matetemeko ya nchi? Kenya peke yake ina neema peke yake, lakini matetemeko huko nje ama Afrika kidogo ina kaneema, maana bado Afrika inamjua kuhubiri Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mataifa ya nje wameacha kumtukuza Baba, wanamtukuza baba yao mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Laiti wangelikuwa wanajua sana wakati wa mwizi kuja kuiba, wangelilisimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana wao wameona ni kwamba Mungu amechelewa. Sasa wametafuta Mungu wao mwingine, wamemsimamisha ambaye atawaokoa na jinamizi linatawala dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wasilolijua, Mungu aliyemsimamisha ni joka la zamani na hana utetezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asifiwe sana Mwokozi. Nitaenda kwa haraka, maana Yesu ni mengi ametufunulia, ni mengi ametuambia kwamba nyakati zinafika za mwisho, kutakuwa hivi, kutakuwa vile. Amenena na sisi kwa ndoto, ametupatia ujumbe, lakini bado hatujasikia. Omba kuvumilia kuwe ndani mwako, maana tunapokwenda labda ni siku tatu nne, tunashangilia tunasema mwaka tumeuacha, lakini mwaka unaofika ndio dhiki ya kutesa kanisa inaanza. Mpendwa, jiulize, je, nitastahimili? Je, uvumilivu uko wa kutosha? Pima sasa, je, una ule uvumilivu wa kutosha kwamba litakapoinuka hata kukatwa shingo nitatetea jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati umefika, uwe na uvumilivu, uwe na mtu wa kuachilia mengi, uwe ni mtu wa kusimamia kweli unayosema katika kinywa chako. Kile unachosema kisimamie, usiwe mtu wa kusema mambo mengi mwisho akakushinda kusimamia. Ulimwengu unakutazama, umekuwa katika ratili na mizani. Je, huu ni utumishi ule tuliyeambiwa? Maana nje tunasomeka vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nje tunasomeka vibaya. Unaposema umeokoka, tarubini imesimamishwa kupimwa wokovu wako. Je, ni wokovu aina gani? Petro alikaa akamuuliza Baba, je, sisi tulioacha vyote hata tukakufuata tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jua tunapata 100 kwa 100, lakini jua utawacha 100 kwa 100, unapata na pia utawacha. Fundi wa mitambo, shikeni vitu vyenu sivitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nitakupa 100 na utaacha nini?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mia.
Utaacha familia yako upende usipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaposema sasa, labda wengine hamjasikia familia ikisema nitakukataa, lakini jua wengine wameambiwa kama utadungwa sindano ya corona, mimi na wewe tumeachana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi na wewe tumeachana.
Tumeachana.
Kimeumana pale. Utawacha 100 kwa 100 ama utawacha?
Wacha.
Utapokea lakini utawacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukubali uache ndio upokee. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yangu nimeshikilia, nisipoachilia nitapewa kingine nishikilie. Basi achilia ufanye nini? Vya Yesu ni vya mbinguni, si vya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa utavipata, lakini si vile unavyofikiria vya raha.
Amina.
Yesu hakutembea wakati wa raha. Alitembea wakati wa raha. Mitume alitembelea raha. Daniel alitembea wakati wa raha. Shadrach, Meshach na Abednego. Sembuse wewe wataka raha chini ya jua utaipata wapi? Raha yetu tuliyo nayo ni kumshuhudia Baba ukweli wake, kusimama kwa ajili ya zamu kama Habakuku, ni kusimama kwa ajili ya kuambia mataifa acheni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tazama, amesimama mpinga Kristo, ashasimama, ameingia katika patakatifu pale Danieli aliposema. Mpendwa, jiangalie, mpendwa, jiangalie. Mwaka umebakia siku ngapi? Mwaka 22 umetabiriwa sana, nao umebakia siku ngapi?
Chache.
Kufumba na kufumbua, tumeingia katika dhiki. Mpendwa, simama. Usifurahie kutakuwa na rais anayekuja mzuri. Jua anayekuja ndiye mpinga Kristo. Mwambie Yesu, sasa nipe uvumilivu kama ulikuwa umeshuka. Uvumilivu ukiwa, upendo utakuwa. Uvumilivu ukiwa, kusamehe kutakuwa. Uvumilivu ukiwa, utaumbika utu wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndilo tunda la Roho linakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wakati wa kuangalia mchungaji, si wakati wa kuangalia mamako ama babako.
Amina.
Wewe mtoto simama kwa miguu yako, mama simama kwa miguu yako, Bwana simama kwa miguu yako, tute nini? Taji ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walianza wengi katika marathon, lakini wakukamilisha ni wangapi?
Chache.
Wangapi? Wamezimia njiani, wengine wamekufa. Je, wewe utakuwa miongoni wa kufa, wa kuzimia ama kukamilisha? Peleleza nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndipo wengi watakapojikwaa nao watawasaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu unayekunywa maji naye hapa atakapojikwaa ndiye atakayekusaliti.
Amina.
Hujadungwa sindano ya corona. Huyu huyu unayesema naye hapa hospitali siendi, huyu ndiye atakayekusaliti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu unayesema na yeye siri za mbinguni, ndiye atasema hata wale unawaona hawajadungwa. Mpendwa, simamia wokovu wako. Mbingu ni yako, si ya mtu mwingine. Mbingu ni ya nani?
Yangu.
Mbingu ni yako mpendwa. Wakati nikiomba nilipewa ujumbe nikaambiwa waambie kanisa wavumilie. Sijui nini kinakuja. Labda naweza kuongea leo na kesho nikaingia katika mizani. Maana sijui ni fumbo hili. Je, nitakapoingia kwa mizani nitavumilia? Tumekuwa hapo usipotembelewa na mpendwa, unasema hata wokovu hutaki, hujaokoka kwa ajili ya mpendwa. Uliokoka kwa ajili ya nafsi yako kamwone Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukuokoka kwa ajili ya mchungaji, ulifanya maamuzi yako mwenyewe. Madamu ulifanya maamuzi ya kujenga mnara, hakikisha umeukamilisha. Hii ni siri tu ninawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tuna raha sana.
Amina.
Wangapi hawana simu? Ambao hawana. Ambaye hana simu tufanye mchango. Okay, yote ni wadosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna raha maana mna nini? Lakini hiyo simu jua kuna wakati itazima.
Kweli.
Hiyo simu ulionayo utakuja kanisani unaangalia ujumbe pale kusema umebarikiwa, itazimwa. Na si muda si mrefu itazimwa ile simu. Hizi message za Mungu mnazipata ama za Yesu kupitia kwa simu zitaondolewa. Wakati simu itarudi hakutakuwa kuambiana ukweli kupitia simu, maana zitakuwa zinakuwa monitored. Na ile serial number itakuwa imewekwa, ukisutuma tu unashikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe mpendwa utafanya nini? Umewekwa kwa mizani, utafanya nini? Utamuuza Yesu kama Esau kwa kipande cha mkate? Maana Esau aliona ni rahisi kupata mkate, nimwachilie niachilie huu uzao wa kwanza. Yaani umepatiwa urithi useme siutaki, lakini nipatie hiki cha kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki cha kupita nipe. Bwana Yesu asifiwe. Chunga, tuendako ni kubaya. Tuendako ni kubaya. Maana hakuna ambalo sijaona limekamilika. Hakuna ambalo sijaliona. Kama ni sita sita imefanya kazi. Kwako wewe ndio haijaingia. Lakini kwa wenzako imeingia. Bwana Yesu asifiwe.
Ingia.
Kama hamjaiona sita sita imeingia.
Amina. Naiona ishaingia.
Labda hamjaiona, si ndio?
Bado.
Hamjaiona. Kwa macho ya nje haiwezi onekana. Maana lile jicho la siri la kujua ni jicho la tatu la siri ambalo linaweza kuwa linatambua. Kwa sasa hii Kenya inaonekana katika hali ya utulivu, lakini jua imeyumba yumba. Kenya haina utulivu wote. Ni macho haya yanatudanganya, lakini katika macho ya rohoni Kenya imevunjika vunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kenya imevunjika vunjika, utawala unaotawala sasa unaenda kumaliza wakati wake. Ndiposa nikaambia wakati mmoja, nikaambiwa wakati Kibaki anampatia Uhuru mamlaka, nikapewa katika njozi, nikaambiwa Uhuru atatawala miaka 5. Unaona hii njia hii, Uhuru akiingia itaanza kuzongwa zongwa na manyasi, lakini wakati wa Kibaki ilikuwa inapitia, watu wanapita wakienda wakirudi, lakini wakati Uhuru miaka 5 ya kwanza itazongwa na manyasi. Uhuru akirudi tena nyasi zitakuwa zimefika wapi? Utaweza kupita tena, na hizi nyasi ni kama michongoma, zinakolea, ukipita zinakugwara, zina miba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa haya hii atakapokuwa anamalizia hii njia haitapitika tena, simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nini? Wakati wa Kibaki mlikuwa na uhuru wa kuhubiri, si ndio? Wakati Uhuru ameingia, hata manabii walifungwa gerezani. Watu walifungwa gerezani na makuta gerezani kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa ndio ilikuwa inatimiza ile neno. Sasa anaenda kumaliza hatamu, atakaye keti atakubali Biblia isomwe, atakubali neno liendelee tena. Nauliza wapendwa, hili neno mtalisoma? Nilikuja nikaambiwa hili neno linawekwa chini, Biblia mpya imeinuliwa, na hakuna kushika hii Biblia tena. Utakapoishika una hatia, usikutwe nayo. Hawataki tena hili neno lisemwe, wanalao wamelisimamia. Weka neno moyoni mwako, zitakusaidia hizi. Neno lililo ndani yako ndilo linatetemesha hata kuzimu, si hizi karatasi. Ukiliweka nyumbani umeliwacha, libebe moyoni mwako, tembea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoingia sokoni na begi lako, tafuta viazi, mtu anaposimama mwambie hapana, imeandikwa kwa Biblia. Simama kama vile Kristo alivyosimama kwa ajili yako. Sio wakati wa kusema labda makaratasi hata kwamba Biblia inasemaje, hujui hata kuisoma. Unaweka opposite juu chini. Na wanauliza umefunguaje Biblia? Nje unatazama. Kule nje kuna mbwa mwitu wakali wanaolijua hili neno. Wako tayari kukuchallenge wewe usipokuwa na hekima na ukaacha Yesu ukafuata bari Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wako ukabadilike mpendwa.
Amina.
Ni wakati wako ukatengeneze njia zako. Ni wakati wako ukaangalie misingi ulio nayo sasa. Je, ni misingi ya Kristo ama ni misingi imechingishika, iko katika namna gani? Tengeneza mahusiano yako na Baba. Unapotengeneza mahusiano yako na Baba, uvumilivu utaumbika ndani mwako.
Maana usipokuwa na uvumilivu, hakika hutaweza kulibeba hili. Wangapi wanajua majaribu hayana budi kuja? Ni heri jaribu la ugonjwa, ni heri jaribu na njaa, lakini la yaliyoko mbele ni zaidi ya hayo unavyofikiri. Ni wewe binafsi sasa, ni wewe na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunasoma katika Ufunuo inasema hapo atahakikisha wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini. Umepokea nini? Na wale hawana wasiweze kuuza.
Na kununua.
Andiko lilosema kwa Danieli katika Mathayo linatimia. Chukizo la uharibifu limesimama. Ole ni wako na ole ni wako. Mimi nawapasha tu ripoti ile Baba amenipa. Kuwa na uvumilivu mpendwa. Jua kudhibiti uvumilivu. Hata ufanywe nini, usimwache Yesu kwa ajili ya jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukienda kwa Danieli, alipojua ile nini imetiwa muhuri, alirudi kuambia kina Shadrach, Meshach na Abednego, jamani, ile barua imesaini. Tuangalie tusije tukaangamizwa pamoja na wenye hekima wa Babeli. Sasa angalia mpendo, usije ukaangamizwa na wenye hekima wake. Angalia mahali uliposimama. Makanisa mengi yatahubiri kuzaliwa kwa Yesu, yatahubiri kufa kwa Yesu, yatahubiri sadaka, yatahubiri mafanikio. Je, haya yote tukiyachukua tuwe katika kikapu, tutafika nayo mbinguni? Tutafika kwa Baba? Hatuwezi kuenda kwa Baba na baraka za duniani. Tutaenda kwa Baba na baraka za wapi? Tutaenda kwa Baba na baraka za wapi? Kwani yaani Krismasi hamkuchinja ndio maana mmekasirika?
Mbinguni.
Ama hamkujua imeandikwa hapa Krismasi si sehemu yenu katika Yeremia? Hamkujua? Hamkujua Krismasi si sehemu yenu?
Najua. Najua.
Krismasi ni nini kwanza? Maana mna huzuni. Msihuzunike, saa inafika mtalia na kuomboleza. Wote sasa mnajaribu, ikifika mtalia na kuomboleza kama Yeremia. Sasa tunajaribu, lakini ikifika sana wakati tutalia, maana dunia imemaliza. Shetani ashachukua nafasi, ameitawala. Amebakia wewe uliye katika Kristo kutetea jina la Yesu, kutembea nalo. Haijalishi utakatwa panga, mpendwa. Nakwambia leo hii, haijalishi utafanywa lipi, kuwa tayari. Kama mbingu ni sehemu yako, kuwa tayari, na kama si sehemu yako usijitese. Hata umezi Panadol nauma unataka kwenda mbinguni, meza, rudi Misri mapema kule ukale marondo. Sisi tunaenda mbinguni. Kama huwezi kuvuka Yordani, rudi Misri, usijidanganye. Wokovu mahali umefika, umefika wakati mzuri kwa wenye kuvalishwa taji. Kwa yule uko tayari kuvalishwa taji, umefika wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimekombolewa naye. Kuna wakati nikiwa Shimo la Tewa nikaambia nimeota ndoto, wakati tulikuwa tunakula maragi matamu sana. Sijayaona huku by the way. Sijaona ile kabeji tamu huku. Yaani kule ni chakula ambacho kina nguvu. Kina nguvu. Nilikula vizuri kijana alikuwa nimenona, nilikuwa na mashavu kama bata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huko nikaambiwa Safaricom itainua mnara. Nikaja nikamwambia kisa sauti ilikuwa inakufa kufa. Safaricom imeinua mnara mkubwa sana, nataka kufika mbinguni na unatagaa hivi, zote zina kompyuta zinazunguka. Lakini nikaambiwa kuna kakitu kadogo wanakataka. Wasomaji wa kompyuta wanajua inaitwa gadget. Mimi sijui, niliambiwa gadget. Kakitu kadogo kama memory card. Ikiingizwa mahali pake, zile kompyuta zitazunguka, zitachukua network na zitakuwa zinaonyesha watoto wenye chapa 66 watajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nikawa niko nacho, nikawa na raha sana, nikakapeleke kawekwe kusudi watu wajulikane kiumane, lakini sikufika maana muda ulikuwa hujafika. Sasa zoezi linaanza tena, maana nikaambia mnara nilikwambia, sasa nataka kuwa launch, yani kuwafanyiwa mazoezi. Wazungu wanasema kulaunchiwa, si ndio? Ehe. Lakini wakati huo ilishindikana. Nikaletwa hata katika njozi, huo mnara umesimamishwa tena, nataka kujaribiwa majaribio. Lakini kuna kamba mbili zilipovutwa hivi ziingiane, ndio ule mnara uzunguke, uchukue network, zikawa angle haiingiani. Wanatafuta ile angle ya kuingia. Kwa hivyo kuna sehemu kidogo imebakia. Chapa 66 Kenya ifanye kazi. Mpendwa, usipojua kutembea na Yesu na siri unayoambiwa kusimamia, utakuwa mgumu. Wengi tumekuwa tukisikia neno hapa, unaenda nje unafungua kikao cha kusema, badala ya kupiga magoti na kumwambia Yesu, nitie nguvu. Maana kweli limenipata, nitie nguvu, nifanye nini?
Malize mwendo salama.
Malize mwendo salama. Lakini tumekuwa sema yule mtumishi amekuja, aliuliza kwa fulani, ole ni wako.
Ole ni wangu kama utalichukua neno jinsi limekuja. Mimi sijaketi na mtu, wala mtumishi aketi na mtu, wala anayesimama mahali hapa hajaketi na mtu kumuuliza, bali anakaa na Roho Mtakatifu kumuuliza, je Baba, ninaenda kuambia nini watoto wako? Je Baba, nimejinyima, nataka chochote utakachoniambia nikasema na ndugu zangu, nami ni wa kwanza kuchongeka na wao wa pili. Lakini unasema hapana, yule mama najua tabia zake. Shauri yako. Alinisumbui mimi nimeondoka. Mimi ni mtumwa, nimeondoka, si ndio? Anakuja Baba kunifuatilizia neno lake. Je, umelishika ama umeliwacha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utakapolishika neno la Baba utaumbika uvumilivu. Utakapolishika utakuwa na upendo na kusamehe kutakuwa ndani. Maana wewe uniambia unanipenda wakati nimekukosea unisamehe. Utakuwa unanipenda? Utakuwa unanipenda mpendwa? Ukiwa mvumilivu, upendo, utu wema, msamaha unaingia. Hata ukanipiga vipi, nitakusamea na nitawachana na wewe. Hata ijalishi wewe ndo adui usiku, nikilala usiku unaninyonga na nimeonyeshwa ni wewe, sijaambiwa tupigane. Kwa roho safi, muachie Yesu atakulipi. Sisi tumekuja tu wageni. Yesu akamuuliza Petro, je, ni wageni ama ni wenyeji wanalipa ushuru? Aliambiwa nini? Aliambiwa nini na Petro? Wageni ndio wanalipa. Kwa hivyo wana wako huu, sisi tu wageni tu. Ama kwako ulikuja ukapangisha. Tunapita. Kwetu ni kwa baba. Kwetu ni kwa Baba. Na kila siku tunaimba tunaenda mbinguni. Lakini ikifika wakati wa kwenda mbingu unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa kurudi nyuma, kuwa mtu wa kusimama. Unapotaka kuwa na uvumilivu, kuwa mtu wa kusimamia mitihani yako, hakikisha yote unaishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mbele tuna mtihani umeweka. Huu mtihani kama itakushinda class 1, class 2 unafeli, mpaka class 7 unafeli, class 8 utaiweza? Last final utaweza kweli?
Utaanguka vibaya sana.
Sasa utatoroka ukienda wapi? Unarudi Misri kwa Farao, alisema hataki kuona. Sasa utakuwa katika njia panda mpendwa. Mitihani ukipewa hakikisha unamaliza, mwambie Baba nitie nguvu te.
Tena.
Akupe mwingine tena maliza akutie nguvu te.
Tena.
Kuna mtihani wa mwisho ambao hutasimama na mchungaji, hautasimama na kanisa, maana huwa hakuna niombee ama tuombeane. Nijiombee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana vyote vitanyamazishwa vya kuombeana. Itabaki ujiombee nini? Nafsi yako. Kama walivyotangaza alafu wakanyamaza, wakasema hata basi hutapanda. Ilikuwa rahisi, si ndio? Hata Yesu alikuwa anawajibu rahisi tu, atakayevumilia mpaka mwisho. Walikuwa wanafikiria mwisho ni rahisi. Walikuwa wanafikiria mwisho ni rahisi. Maana walikuwa na Yesu wameketi, wakaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndio atafanya nini? Wanakula tu mikate, wanakula zabibu. Hawakujua Yesu akiondoka mateso yatakayowafikia. Lakini hata mmoja sikuona amerudi nyuma. Hata mmoja kutangazwa kurudi nyuma. Bado aliamua nipige, niue, lakini Yesu simua. Hapo ndipo ulipofika mpendwa. Pigwa, uliwa, usiache nani? Yesu. Maana tukimwacha bado utakufa. Unaogopa nini? Kama ni kifo bado utakufa. Unaogopa nini? Usipodungwa sana corona utakufa.
Tadedi.
Hutakufa. Kama sitakufa namshia babu yangu aliyekuwa amekufa. Ndio nitadungwa. Kama hawezi kumwamsha basi mimi ni msalaba tu.
Tadedi.
Kama nikidungwa nitakufa na nisipodungwa nitakufa. Na kama nikidungwa bado corona itanishika, na hata sipodungwa itanishika. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Kitu kidogo sana kimefunikwa. Maana Wakenya mlikuwa mbele mkitangazwa na Mackenzie kwamba kimbieni microchip, si ndio? Sasa imeenda ikayayushwa ikaja form of liquid. Si microchip tena. Ni form of liquid.
Liquid.
Jana nilikuwa na pale kibandani. Rafiki yangu sana customer kaja akaniambia, unajua mama, mimi nimeenda nikapimwa na corona. Kaulizwa na mzee, hujadungwa sindano? Mimi nimedungwa. Akatoa certificate ya muhuri wa serikali. Simba mbili zile za kufa ziko pale. Gongo kabisa la bendera. Kasoma amedungwa ngapi? Na corona imemshika vipi? Baba hakudungwa. Amedungwa mwezi wa 7 ni huo. Mwezi wa 7 nilikuwa amekufa tarehe 29. Huyo corona alimshika vipi? Alikuwa anadhibiti nini? Kama si ile chapa imeingia kwa siri. Akienda kompyuta, akienda tu akiingiza namba yake ID, kompyuta inaitafuta hospitali mpaka ile sindano amedu. Sasa kama huna chapa chunga mpendwa. Usije ukapewa jina. Kana jina moja la Yesu Kristo linakutosha hilo. Hilo jina ni juu ya majina yote. Wanadamu wamedanganya. Saa imefika, shetani amevaa nguo nzuri, ameketi katika kiti cha kifalme, anasema mimi ni mfalme, kila mmoja anisujudie. Makanisa wasipojua mapadri wamemsujudi, wakachukua na wao. Wakasema kweli huyu ndio Yesu ameleta msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana nikiongea kule naambiwa wewe ni serikali.
Amina.
Mimi serikali yangu moja niitambue, ambaye naweza iheshimu ni ya mbinguni. Hii ni kuiangalia tu na kuiacha, maana mengi wanaenda ni kinyume na baba yao. Ni afadhali nyuma walikuwa wanasikia ya baba, lakini sasa hata ya baba hawaishi. Wana baba yao waliyemsimamisha, ambaye mimi kwangu ni ibilisi, simtaki. Tutashikana na wao wote wawili. Simama hali umejifunga kweli kiunoni. Simama hali umejifunga kweli kiunoni. Mtetee Yesu kwa gharama yoyote ile. Usije ukamaliza kazi na huko unakokwenda hujui ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umepewa shamba kubwa, mlime, umelima, unamaliza kazi na hujui tajiri wako atakulipa, maana umemsahau sura. Wote wanafanana, wako pale mbele, utaenda kwa nani? Ni wawili wanafanana, utaenda kwa nani? Umemsahau. Sasa ndio sasa tunafanya Yesu kazi, badala kwenda kupokea ujira kwa Yesu ndio kwa shetani. Maana ushachukua chanjo, Yesu hakujui tena. Na hata kufika kwa Yesu kumwangalia huelewi tena, maana ushajichafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba usichukue mawazo yako ambayo atakapokuongoza, lakini msimamo wangu na Yesu niko na maisha yangu na Baba, haleluya na Baba, na Baba kwa milele, maisha yangu na Baba, na Baba kwa milele, maisha yangu na Bwana, haleluya na Bwana, na Bwana kwa milele, maisha yangu na Bwana, na Bwana kwa milele, wokovu wangu na Yesu, haleluya na Yesu, na Yesu kwa milele, wokovu wangu na Yesu, na Yesu kwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Simamia wokovu wako, ukatetee taji lako. Haijalishi atakuja mangapi, maana neno linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Heri waliokufa mbele yetu, heri waliotutangulia, heri na heri ni kwao. Lakini sisi tuliofikia kuona misho ya dunia tuna wakati mgumu, maana ni lazima itatugharimu kulisimamia neno la Baba ama jina la Yesu hata kwa mwili wetu tukalisimamie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa, sikwambii nikutie uoga, ninakwambia kusudi uondoe uoga ndani mwako, uvae ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ondoa uoga. Manabii wamesimama wa uongo, ondoa uoga. Unajua nabii wako wa kweli nani? Roho Mtakatifu ndiye nabii wa kweli anayekushuhudia. Kama yule nabii atasema kwa TV, katika roho mtafute umkose, wacha kufuatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi TV mnazoziangalia wengi mtaangamia nazo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hizi simu tuko nazo, wengi tutaangamia nazo. Shika la kushika, wacha la kuacha, angalia msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana ambiwa manabii wengi wa uongo watatokea na watawadanganya wengi. Si watatokea huko, hata hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapa ndani watatokea.
Amina. Anatokea.
Chunga imani yako, linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Chunga sana roho yako mpendwa, maana hakika itakugharimu uvumilie mpaka mwisho. Yesu akasema wengine wako hapa hawataonja mauti hadi watakaponiona wakati wa kurudi kwangu. Watakapomwona mwana wa Adamu mara ya pili atakuja. Je, leo hii jiulize, alikuwa akiwaambia wale ama wewe? Alikuwa akimwambia nani? Sisi. Wengine hatutaonja mauti, tutamshuhudia akirudi. Katika kule kumshuhudia hakuna wepesi mpendwa. Tutalia na kusaga meno. Wale wa kusaga watasaga. Sisi tutatandikwa na tutalia kwa kuwa tunamngoja nani? Bwana wa harusi. Bwana anapoenda kuchukua bibi, nyakati za nyuma Taita kule nilikuwa naona kuna tabia. Wataita watawaambia ndio. Kama huyu Mwambuyu anaenda kumchukua bibi harusi, siku atatuma jeshi lake kuja kumchukua. Ile tutakavyowafanyia watajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zile nyumba za round, si ndio? Na zile dirisha tunawasha moto, tunaweka pilipili na zile vitu za mahindi zile ushatoa hii zile. Tunafunga mlango tunawasha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachemua watoe makamasi mpaka kesho asubuhi. Ndio waje kuchukua bibi harusi. Wanataka bibi harusi. Gharama si ni hii? Sasa ni sasa. Bibi harusi unakuja kuchukuliwa na bwana harusi. Gharama utalipa wewe. Yeye alilipa ya kwanza, mahari yako alilipa. Sasa ni wewe ugharamike. Haijalishi utakatwa kwa panga wekwe pilipili, gharamika. Mwambie Yesu niko tayari bwana harusi na kungoja. Sasa walikuwa wanaenda hivyo wanateswa na bado watachukua bibi yao waende naye. Wewe nini kinakuzuia usiteseke? Nini kinakuzuia? Ama anasema uongo wa taifa. Hivyo ndivyo tunafanya. Ugharamika mchukue bibi harusi. Sasa sasa hii gharamika, bwana harusi atakapokuja akute vazi lako halijachafuka. Jinsi alivyokuvalisha likiwa safi, leupe lisilokuwa na doa, lisilokuwa na waa, anataka kulikuta hivyo. Unasema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi, maana anakuangalia, yeye hajalala, hajasinzia. Anasema tangu kuumbwa misingi ya dunia usingizi ulipaa. Kwa sababu alimuumba mwanadamu kitu kinachopendeza machoni pake. Leo hii huyo mwanadamu amekuwa zaidi ya shetani. Hata anajuta ni heri asingemuumba. Lakini hawezi rudisha ulimwengu tena mwanzo ulipoanzia. Mpaka umali. Dunia ya kwanza iligaragishwa, lakini ya sasa tunangoja moto. Dunia ya kwanza iligaragishwa, lakini ya sasa tunangoja moto. Dunia ile ya kale iligaragishwa, lakini tuliyo nayo tunangoja moto. Dunia ya kwanza iligaragishwa, lakini ya sasa tunangoja moto. Lakini tuliyo nayo tunangoja moto. Lakini tuliyo nayo tunangoja moto. Lakini tuliyo nayo, lakini tuliyo nayo tunangoja moto. Lakini ulio sasa unangoja moto. Lakini ulio sasa unangoja moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ya kwanza ilipita, atahakikisha amekamilisha ulimwengu, ndipo afikirie kama atakuwa na ulimwengu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka hakikisha amekamilisha. Kama wa kwanza aliukamilisha, wa sasa unamshinda. Usingulo nataka za kusema Mungu ataturehemu. Wewe kama hakurehemu Sodoma na Gomora akachoma mpaka watoto. Hakurehemu wakati wa Nuhu akaokoa watu 8. Imagine dunia nzima ilitoa watu 8 peke yake. Wangapi walikufa? Leo hii unajipa kiburi unasema Mungu atanisamea. Atakusamea sana Mungu wako. Endelea kumuomba. Ukifikiria ni mjinga kama vile ulivyomjinga. Mungu hana rehema za ujinga. Mungu anakuangalia amekwambia kweli ni hii. Hii ni nyoka, usipe kidole. Haibasha nimpatie tu nitaangalia. Mpatie. Mpe nyoka kidole atakuonyesha vile ana meno. Sasa ndio sasa tulipo. Mtu anasema hata tukidungwa hizi sindano Yesu atakurehemu. Ni sawa, kama hakuandika atakurehemu. Kama hakuandika rehema itashuka. Na kama aliandika ole ni wako na ole ni wangu. Hana rehema hata ukakatakata mwili. Ninapoongea naongea na uchungu, maana watu wangapi nawapoteza. Na niliambiwa nikaona ni mchezo. Watatu nawapoteza bado wanne na watano. Sina shida na hilo, nitatetea roho yangu. Nitatetea nini? Hata nyumbani ni radhi nisifike, nitaishi msituni kama wanyama, lakini hakikisha nimemwona Yesu aliyepigwa msalabani kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si jambo la kufurahia wakati dunia iko katika raha zake.
Amina.
Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho. Sasa hii dunia iko katika raha zake, inaimelewa kivyake. Mlevi akilewa atakienda akianguka na kwambia mimi ni tajiri mimi, usinichezee, na mfukoni hana shilingi. Sasa dunia ndio iko hapo, yuko nini? Sasa ndo dunia imelewa, wafalme wa dunia wamelewa kinywaji kinaitwa chanjo ya corona. Chanjo ya corona, dunga chanjo, dunga chanjo. Unadunga nenda. Unadunga nenda. Jua inafika wakati utakaposimama ukuhubiri Injili utatiwa ndani. Omba Mungu usiingie shimo la tewa, maana watakulazimisha. Heri ukajitia kitanzi. Waambie nimalizeni tayari kama kuna ya kunimaliza, lakini huu mlango siingii. Maana nikaingia mwana kunisulubisha huku. Siingii. Weka full stop. Piga risasi hii. Nenda uwe salama. Maana ukiingia kule watakulazimisha. Tulioingia kule tuliangalia hata nafasi ya kuruka hivi. Mpendwa, hakuna. Wanaotoroka wameunganisha kule. Kule wameunganisha. Hutoki mpendwa. Ukienda ukuta ni kama huu, alafu una plasta, utatoka vipi? Na kuna binadamu wengine wako kule juu wamejengwa mnara, wanaangalia kona zote na wana slide ya kupita pale. Utaenda na wapi mpendwa? Hubiri Yesu, lakini ukishikwa mbele nimalizeni tayari, kama ni jela sio. Simama katika msimamo wako. Maana huko ukienda utalazimishwa. Ni heri usimame katika misingi kwamba sitaki na iwe sitaki. Niko tayari. Hata mkiambiwa utakufa na njaa tukupe chakula, kuwa tayari. Iliandikwa hapa kutakuja njaa. Heri njaa ya tumbo kuliko njaa ya neno. Maana sasa ulimwengu unaenda kukosa neno, lakini ya tumbo haina shida, tutafunga kamba, tutakunywa maji ya bahari, atakuwa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikikosekana chakula mwilini, tutamwambia Baba, hata mana ulilisha wana wa Israeli, sembuse sisi tupate takware, tutawakula. Basi leta nzige, tutawachoma, tutakula. Yeye atatenda, lakini si njaa ya neno. Watu wanapokosa njaa ya neno ndio wanatapatapa kuchukua vitu ambavyo si vyao. Unaenda kuchukua urithi ambao si wako, unasema ni wako. Nani alikwambia urithi ni wako? Si wako. Mpendwa, simama. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wana wa Israeli wangekuwa na uvumilivu, wangeingia Kanaani wote.
Tena siku hata si miaka, kwa siku 40 badala ya miaka 40.
Bye.
Kwa sababu ya manunguniko na kutokuwa na uvumilivu, Mungu akawachapa akamwambia, sasa zungukeni huu mlima na njia ni hii, lakini kila siku wanaipita hawaioni. Siku walipomalizwa wakabakia wawili, wakatolewa kwamba njia ndio hii, lakini hawataingia, wana gharama. Sio walizaliwa njiani, wote watairi kwa mawe mekundu ndio wapate kuingia, maana ile nchi ni takatifu, hakiingii kilicho kichafu. Sasa ndivyo tulivyo kwa Yesu sasa. Kwa Yesu ni utakatifu, kinyonge, kidhaifu, uchafu hauingii. Anza kutakasa moyo wako sasa, ukijua tuendako, labda utakosa hata nafasi ya kuja mahali hapa, labda utakosa hata nafasi ya kupiga magoti kwa nyumba, kwa sababu ya uoga utakuwa umekuingia. Hata majirani wanakuambia wewe harakisha. Basi mwambie Mungu, nipe nguvu, ziba masikio nisisikie watu wanasema nini, lakini nikapate kukusikia wewe peke yako, kusudi nikapate kukamilisha umwendo salama. Tunasema tumemaliza mwendo, kama vile Paulo akasema, vita nimevipiga, imani nimefanya nini?
Melinda.
Nimemaliza mwendo,
Salama.
nimevipiga vita, nimevipiga vita vile vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vile vilivyo vizuri. Oh, mwendo, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza na imani nimei.
Nimeumaliza.
Je, itakuwa kwetu hivyo ama utashindwa kulinda imani? Asifiwe Yesu.
Amina.
Apewe sifa Mwokozi.
Amina.
Wapendwa, sitaki kuwachosha na kuambia ondoa uoga ndani mwako. Dalili ya mwisho wa dunia umeiona. Kilichotabiriwa na Yesu kwa kinywa chake, alisema kwa wepesi tu, yaani alikuwa anasema tu kama vile tunasema, lakini tokeo la lile jambo analosema ni kubwa kuliko vile unavyofikiria. Sasa mpendwa, jitayarishe, mwisho umefika, hakuna tena spare nyingine. Mwaka wa 98 nikaambiwa, kuandikwa mbinguni nikiwa mdogo, labda umri yuko wapi huyu binti, simama, umri wa huyu msichana huyu ndio mimi nilitokewa na mtu akaniambia anaitwa Niko, ambaye niko mwaka wa 98. Keti, asante. Nilikuwa Biblia sijui. Nikamuuliza mtu gani hilo jina sijailisikia. Akaniambia ndilo jina langu. Akaandika mbinguni na nyota. Akaniambia unaona nini? Nikamwambia nimeona 2027. Akaniambia huu mwaka kutakuwa na dhiki chini ya jua. Nikamwambia mimi huko ni mbali, sitafika kwa mawazo yangu ya kitoto na kibinadamu. Akaniambia utaishi kuiona, ndio kwa simulia niliyokuambia. Itakayokuwa chini ya jua hayatakuwa ya kawaida. 2027 ndio mwisho wa dunia umekamilika. Nikamwambia sasa wewe nitawaambia watu nini? Akaniambia niko ambaye niko nimekutuma. Nilisema hapana, silali tena, huyu mtu ananisumbua, nikilala ananiamsha, na nikimfungua macho nimuone simu. Nikamwambia basi kama wewe ni binadamu unaongea, tokezea nikuone. Akaniambia huwezi kuniona mama, niko karibu na wewe. Nimeketi kwa kitanda, ni giza ambalo sijailiona. Giza hata nikifungua macho sijailiona, ambalo limewekwa machoni pangu. Na mtu anaongea ninamsikia, lakini sikumuona. Mpendwa, 2027 si mbali kutoka leo. Ni kufumba macho na kufumbua tumefika. Kama miaka 10 ya uhuru imeisha, hiyo mitano itakushinda. Linda imani yako kuliko vyote. Linda imani yako. Yale niliyokuwa nikiambiwa nikiwa mtagia wakati huo, nimeona mengi yametimia, siwezi sema yote. Mpendwa, linda kile ulicho nacho, ni cha thamani kubwa kushinda wakuu wa dunia, kushinda utajiri. Wangapi wanafanya kazi ya kuajiriwa? Usione haya. Kazi ya kuajiriwa, kuwa tayari kusamea pesa yako na usiifuate tena. NSSF utaifuata na nini?
Kwa nini?
Una kadi ya corona wewe?
Niko nayo.
Umedungwa sindano?
Niko nayo.
Sasa hawana haja ile ya kudungwa. Ole ni wako hata kama umetafuta kwa njia yako ya kona.
Niko nayo.
Utakuwa na mashine ya kudictate, ukipita inasema uko nayo ama hauna kwa mwili wako binafsi. Kuwa tayari kusamea. Zangu nilisamea, sina shida nazo.
Acha nitachukua
Hujafika 55 upewe.
ya mapema.
Hautapewa chini ya miaka baada ya 50 umefika.
Bado kidogo tu.
Sasa kawaambia bado kidogo, mwaka ujao, fanya bidii leo na kesho uchukue.
Basi nimewasamehe.
Wewe kuwa tayari kusamea zangu ziko huko. Niliwaambia hata mkataka mjenge nazo gorofa, Yesu atanipa zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mashine itakuja. Kama nilionyeshwa jambo, nilienda kwa hiyo ofisi nilikuta ile jambo limewekwa tu. 2017 nikiacha kazi, nikaambiwa toka, kuna kitu kitawekwa hapa. Na ukipita kitakuwa kinasema umepita. Nikasema ni uongo. Juzi nilifika kwa ofisi hicho kitu kimewekwa.
Sasa hiyo mashini itakuja, ukiingia hivi inafanya, na kama hauna inakukataa. Kama utachukua pesa yako mpendwa, chukua, alafu niambie nitaingia kwa mtu. Na mimi nitachukua. Lakini tumesema tutaachilia ama hatutaachilia?
Achilia.
Achilia upokee, si ndio? Ikifika wakati wa kuachilia, achilia, pokea vya Baba. Mwambie Yesu niko tayari, hata kama ni milioni unaiangalia hivi. Mwambie Yesu nimesema vyote. Kama Paulo akasema nimevihesabu vyote kuwa ni mavi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Mpe Yesu.